Na rais wake kipindi hicho, bosi wake Rais Kenyatta.
Kenyatta.
Mm.
Amenifafanulia vizuri kwamba Kenya kwenye ikishakaribia uchaguzi wenyewe wanafunga ndoa za kisiasa. Kwamba inawezekana mimi na Sam tulikuwa tupo karibu sana, yani hiyo kwamba tunaweza, lakini tuna kwamba sikiliza wote tugombee pamoja.
Mm.
Kwa tunaenda tunashinda uchaguzi. Sasa baada ya kushinda tunaanza kutofautiana kifikra kwa sababu mwanzo hatujawahi kuwa pamoja.
Mm.
Kwa sababu ikishafikia hiyo ndo maoni haya, huyo anasema Gen Z wako sawa, huyo anasema hawako sawa. Mnaenda mnaenda, huyo anasema hiki yuko sawa, huyo bado ndo yanatokea haya ambayo yanaendelea Kenya.
Ni kweli.
Ndoa zinavunjika. Ile ya wakati wa Ruto akiwa DP na yeye ilifikia wakati akawa yeye hata ofisini haendi tena.
Mm. Eh.
Akaacha kabisa, ni ikawa nchi kama ina rais tu.
Tukasikia hata na salamu haziendi.
Ni akawa hawakutani tena.
Eh.
Ndio maana hata wakati wa uchaguzi Kenyatta akaona hapana, ngoja ni muunge mkono Odinga ili ashinde, ili jambo lisije likanikute hii.
Eh. Naona bana.
Kwa hiyo Kenya kuna hizo siasa za aina hiyo na tunasubiria kuona leo nini ambacho kitatokea.
Yeah. Mm.
Jana ilikuwa siku ya kwanza, wamesema tuhuma nyingi pale, lakini mjadala wa jana umeanza baada ya mahakama kutupilia mbali maombi ya mawakili wa Gachagua waliokuwa wanataka mjadala usiendelee.
Aha, yeah. Na kama nilivyowahi kusema awali bana, mi naona kuna asilimia kubwa wakam impeach, wakamuondoa madarakani.
Yeah, hata mi naona hivyo pia.
Wameondoa.
Na kuna asilimia chache.
Sababu ile ndio hatua ya mwisho kwenye hiyo.
Eh. Yeah, na
Nilikuwa nasoma mwandishi mchambuzi mmoja wa kisiasa alichambua vizuri sana kwamba nini anaweza kufanya Gachagua kwenye kipindi kama hiki. Moja, Gachagua anaweza kuilinda heshima yake kwenye kipindi kama hiki kwa kuresign mwenyewe.
Jiuzulu. Na mimi nilitegemea ningekutana nao asubuhi, nikaangalia ngaona bado
Mbili, anatakiwa kusubiria mchakato umwengue kwa nguvu.
ambayo itakuwa sasa hiyo imempunguzia ile credibility yake.
Inampunguzia heshima kwamba ulitolewa madarakani, sasa ulifukuzwa. Tatu, anatakiwa kuwa baada ya kuwa impeached, kutolewa kwenye kiti, kukubali. Yaani hapo kwenye kutolewa kuna mambo mawili. Kuna kutolewa kwa kuchukia, yani kutolewa kwa kusema tutaona.
Au kubali.
Alafu kuna kutolewa kwa ya nimeheshimu maoni wawakilishi wananchi walioyasema, nimeheshimu. Mambo matatu tu hayo anaweza kufanya.
Anaweza kutokea
Ambalo mimi ningemshauri.
aondoke mwenyewe. Hiyo inatengeneza picha nzuri sana kisiasa hata ukija kurudi baadaye.
Tena picha nzuri kwenye kipindi ambacho anapambania, yule mwenzake anapambania kiti. Picha nzuri. Picha nzuri kwenye muda ambao anatolewa kwenye unaibu rais.
Anaweza ukaondoka kwa maslahi ya kwamba baadaye nitarudi kwa nguvu. Tumewahi kushuhudia Tanzania hapo watu waliojiuzulu baadaye wakarudi wakaaminika zaidi.
Kurudi kwa nguvu, yeye kutolewa inaweza kuja kuwa karata ya kwamba mnakumbuka niliwahi kuonewa.
eh.
Unajua siasa mjomba?
Zote zinaweza kuwa ni karata nzuri.
Yaani zote ni karata kwamba sikuwahi kukata tamaa, sikuwahi kukata tamaa kwa sababu niliamini kwamba nilikuwa nimebeba maono makubwa kuhusu nyie.
Inategemea tu upepo wa watu wanakufikiriaje.
Kwa hiyo hata kuwa impeached ilikuwa ni siasa. Mtu fulani alikuwa tu anataka kuniharibia. Kwa uchaguzi ujao usishangae kumuona Gachagua kuwa mpinzani wa Ruto. Yaani ili nasema kinyago ulichochonga mwenyewe ukiamka asubuhi kimekushtua.
Ndio kinakutisha.
Sasa kama Ruto ambavyo mchakato wake alipitia yeye na kipindi hicho na Rais Kenyatta, na yeye sasa shughuli hii inaweza ikamkuta pia makamu naibu rais wake kuwa mpinzani wake. Vitu vinaweza kutokea.
Inawezekana.
Yeah.
Lakini ukumbuke kwamba tuhuma zinazomkabili zinahusisha zingine hizo ukabila na mambo mengine kama ufisadi.
Kuna ukabila, ufisadi.
Na speaking of ufisadi, maana yake inaweza kuhusisha kesi ambazo zitaenda mahakama, yaani kwenye mchakato wa kimahakama.
Mm.
Sasa hapo ndo unaweza ukapotea.
Na umesikia hapa Mchungu akisema kwamba uwezekano pia wa yeye kukosa fursa ya kugombea huko mbeleni.
Ndio hicho, ndio maana anasema credit tu inaweza kupungua, kwamba anaweza kuwa pindi hapo kwamba tuhuma mbali ya hizo za ukabila, hizo tuhuma za ufisadi hizo ni hatari kidogo.
Ambazo zitakuzuia kugombea huko mbeleni.
Hizo sasa zinaweza zikakuvuta nyuma.
Mm.
Na unaweza ukaenda nazo pia mpaka kipindi cha uchaguzi.
Ndio unaweza kufanya hivyo.
Mm. Unajua issue ni kwamba michezo ya kisiasa haijawahi kuwanufaisha wananchi.
Inanufaisha wanasiasa.
Inanufaisha wanasiasa na ulimwengu wa kisiasa.
Na wanasiasa wanazichanga kujua kwamba hii ni yangu hii.
Yani unajua wanasiasa wamefika mahali wanageuza siasa kuwa kama kandanda, kutafuta ushabiki. Yani kutafuta tarehe 19 mwezi wa 10. Yani kutafuta dabi. Siku moja MSTAAFU Kikwete amekutana na wazee Dar es Salaam. Nakumbuka bwana, Kana anazungumza, akaanza na nani? Tibaijuka. Tukaona atupishe.
Makofi mengi.
Ndio.
Unajua akataja wengine, nani fulani na tumeona akae pembeni. Hapo nyuma kumetoka sakata zito sana la liko najadiliwa bungeni, masuala ya escrow kama sikosei. Umeona bwana eh? Sasa hizi game ukija kuzitafsiri, yani kuziangalia sana, yani unaona ni game zinazochezwa tu, yani unatafuta mashabiki ambao wanakaa nyuma wanapiga makofi mwisho wa siku
Na bahati mbaya wakati mwingine mashabiki au wananchi wanakuwa hawajui kwamba ni michezo ambayo wenyewe wanahusishwa kidogo tu kwenye kuchagiza, lakini wanatengenezea watu njia.
hawajui, unajua Yani alafu wanafika vijiweni wanaanza kujadili yani pale alichofanya alifanya fresh, lakini sayansi ya siasa kwa wanasiasa ndivyo inavyowalipa wao, lakini haitoi yale matokeo ya kwa sababu kazi kubwa sana ya siasa ni kupeleka matokeo chanya kwa wananchi, kwamba sisi mnatupa ridhaa, tunakusanya kodi.
Na ndio maana
Tukisha kusanya kodi, kazi yetu ni kwenda kukuboresha wewe maisha, kwenda kuzuia mfumuko wa bei, kwenda kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi maisha mazuri, anaishi kwenye nyumba nzuri, ana mshahara mzuri. Yani hiyo ndo kazi. Yani unajua kuna wakati wananchi wakisha feel kwamba purchasing power yangu ni kubwa, yani nina uwezo wa kununua chochote ninachotaka, nina uwezo wa kumudu mahitaji, nikalipa kodi inayostahili, nikalipa bili zangu, nikapeleka watoto wangu shule nzuri. Unajua hata dili na hizo siasa ziko huko juu hata siku moja.
Right.
Nilikuwa nasema Sam, kuna kitu kuna concern ya watu kuchanganya politics na good governance. Siasa na uongozi bora. Uongozi bora, good governance ni mtu kutumikia watu, sio siasa, sio kazi yake hiyo. Ndio maana mwanasiasa anasema mtaji wa mwanasiasa ni nani?
Wananchi.
Ni watu. Mtaji ni kitu ambacho kinatakiwa kikunufaishe.
Wewe tumie kufaidika.
Ile kauli ya kusema mtaji, tuna mtaji, sisi tuna mtaji mkubwa, maana yake nini? Sio kauli mpya, yani nikikwambia na wewe utagundua kwamba inazungumzwa sana, lakini tunatakiwa kutenga, kuweka mategemeo makubwa. Mtu anaweza akawa politician lakini not a leader. Yani mtu anaweza kuwa ni mwanasiasa mzuri lakini sio kiongozi. Tunakubaliana sana. Sasa kwa bahati mbaya tunaambiwa kwa uwazi, lakini ndio hivyo hatujawahi kuiwekea hiyo maanani kwamba politician anakutumia wewe kama mtaji, lakini a leader anakutumikia wewe. Anakutumikia Kwa kuna kiongozi ambaye anafanya kazi ya utumishi na kuna politician ambaye yeye ndani yake anaweza akawepo kiongozi mzuri au asiwepo.
Wewe.
Yani politician ni kitu kikubwa.
Asiwepo. Sawa, endelea kutuandikia kupitia 0683 80 29 66. Lakini